Ndivyo hali ilivyo katika mtaa huu wa Thindigua Kiambu mjini, maji taka yakiachwa yatapakae na kuitishia afya za wakazi. Wakazi hapa wanalaumu kampuni ya kusambaza maji ya Nairobi kwa kile wanasema ni ukiukaji wa taratibu hitajika za kuelekeza maji taka.
Why it was done when it was not complete is a big question which must be answered. We are told it's Nairobi Water that connected. Why did they have to do it?
It's a health hazard, to say the least. It is environmentally unacceptable.
Our children are getting sick day in, day out, coughing because of this dust. They have infections because of those whatever pollution. Young children, even us who are aged, we are being affected. So can they come and address that issue?
Wanataka shirika linalohusika na uelekezaji wa maji taka nchini liingilie kati kutatua swala hilo.
We have reported to the Minister of Health, Kiambu. Yeah, Neema, as I said, we are already aware. The government people have been here, the chief has been here, but we want action.
Yamejiri hayo huku wakazi katika vijiji vya Thathi-ini na Kirigiti ambavyo ni majirani na Thindigua wakitishia kushiriki maandamano hadi afisi za gavana wa Kiambu wakilalamikia kutelekezwa.
He promised us that he's going to work. And we can see him working, but in the thing he is not. And he did that campaign the very last days and promised to come back here. He has never come. MCA wa hapa, he said he doesn't know us. Yes, everything he does it at Riabai. Hapa he doesn't come.
Wakazi hao wanasema kwamba hakuna mradi hata mmoja wanaoweza kujivunia licha ya kuwa karibu na mtaa mkubwa wa kibiashara wa Kiambu na taasisi ya kiufundi ya KIST.
Tulichagua viongozi wetu, tuliwachagua ili wawe wanatushughulikia mashida kama haya. Kwa hivyo tungependa sana hata na wao waweze kuwa wanatuangalia hii mambo ili wanajua vile watasaidiana, tutasaidiana.
Paul Njau, K24, Kiambu.